KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia nafasi na mimi naomba swali langu namba 164 lipate majibu kutoka serikalini. Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba nijibu swala la Mheshimiwa Dr. Regina Christopher Malima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA imeendelea kueneza mpango wa mafunzo kwa mfumo wa uwanagenzi pacha, yani dual apprenticeship training system, ambapo mafunzo yanatolewa kwa kushirikiana na viwanda. Mfumo huu unaendeshwa kwa utaratibu ungwe, yani block release, ambapo wanafunzi hujifunza kwa kubadilishana muda wa kuwa chuoni kisha viwandani na sehemu za kazi. Mfumo huu unawawezesha wanafunzi kupata umahiri kwa haraka na fursa za ajira pindi anapohitimu. Kwa sasa mfumo wa DARTS unatumika kwa fani za kilimo, ukarimu, utalii, ufundi magari, ufundi umeme na programu za madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeandaa mikakati ikiwa ni pamoja na kuimarisha ushirikiano na viwanda na waajiri, kujenga uelewa kwa wadau wa viwanda, yani industrial mentors, na kueneza mfumo wa DARTS kwa kuongeza fani za mafunzo na vyuo.
Mheshimiwa Dr. Regina Christopher Malima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze juhudi za serikali katika kuboresha masuala ya vyuo na vyuo vikuu, na ninampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, na hivyo sina swali la nyongeza. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea sasa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.